Assalamu alaikum. Karibu katika kipindi chetu cha Mizani ya Haki, na hii leo itakuwa tunaangazia masuala ya historia ya mahakama za kadhi hapa nchini. Na kutupa ufafanuzi zaidi katika swala hilo, tuko naye bila shaka mkuu ambaye ni mkuu wa idara ile ya mahakama ya kadhi, kadhi mkuu wa Kenya, Sheikh Abdul Halim Hussein Athman, ambaye itakuwa anatuelezea tu zaidi kuhusiana na historia ya kadhi ya mahakama za kadhi pale zilipoanzia na kufikia sasa ni yapi ambayo tunaweza kupata katika mahakama zile za kadhi. Karibu Sheikh.
Asante sana.
Twende moja kwa moja katika masuala haya, utupe tu historia fupi. Hizi mahakama za kadhi hapa nchini Kenya zilianza wapi?
Bismillahirrahmanirrahim. Mahakama ya Kadhi ni mahakama ya kitambo sana hapa Kenya. Unajua mkoloni hapa alikuja 1902, ile mahakama iko pale Ngomeni, Fort Jesus karibu ilipoanzishwa ni Supreme Court, Her Majesty's Supreme Court. Hiyo ni wakati kabla hata ya independence, kabla ya uhuru, ikianzishwa kwa wakati wa mkoloni, mahakama ya kwanza ni 1902 Supreme Court. Lakini mahakama ya Kadhi ilikuwa hapo kitambo sana. Wanazuoni wanasema ni kwa kiasi kuanzia haya maeneo yaweze kuwa na wakazi Waislamu, basi nidhamu ya mahakama ilikuwa imepatikana taban kwa njia ambayo ilikuwa ndogo. Ibn Battuta miaka ya kitambo sana huko ya 13th century alipitia maeneo haya, akasema aliona kuna nidhamu, watu wanaswali alafu wanaenda kwa mashehe wanahukumia matatizo yao kwa njia ya dini yao. Lakini pia miaka kama 1436 akiwa Maka, maulama kina Al-Maqrizi wanasema alikutana na kadhi wa Lamu akiwa Maka 1436 hivi. Kwa hivyo hiyo ni miaka mingi kabisa kuonyesha tayari kukuwa na kadhi Lamu. Kwa hivyo ni mahakama ambayo ni kongwe ya zamani, hata kabla ya kuja mkoloni, hata kabla kuja hii katiba mpya na mahakama hizi nyingine kuanzishwa. Naam.
Ukitueleza tu mabadiliko yake yamekuwa vipi, maanake umesema zilikuwa kabla ya wakoloni. Je, ilikuwaje mpaka zikajipata sasa ziko katika katiba ya Kenya?
Naam, masultan wa Oman walipotengeza sultanate yao walikuja wakachukua na baadhi ya maeneo ya Zanzibar na humu ambao wa pwani. Sasa wakati ule walipokuja wao kwa sababu ni Waislamu tayari wakakuta kuna nidhamu za Waislamu pamoja na hizo ni mahakama, wakaweza ilikuwa chini ya sultan kwa ufupi maeneo kama haya. Kwa hivyo yale mahakama akawa anapata nguvu. Kulikuwa na makadhi, lakini hakukuwa na kwa mfano chief kadhi. Ilikuwa ni kila ofisi kuna kadhi wa Lamu, kadhi wa Takaungu, kadhi wa Gasi na maeneo kama haya, kwa kuna settlement ya Waislamu. Sasa kuna wakati sultan mwenyewe wakaanza kufifia nguvu zao. Miaka kama 1850 na Mwingereza sasa anaanza kuja, wakawa wanapatia wanaita concession, huu mwambao wakamwachia Mwingereza kwa mkataba. Kwa hivyo miaka hiyo kabla ya uhuru, Sultan Barghash akaweza kuingia mkataba na Waingereza ili aweze kusimamia, to administer hiyo coastal strip. Sasa hapo ilikuwa ni hatua kubwa ya mpito ambayo ilipatia mamlaka sasa Waingereza. Lakini moja katika maelewano makubwa kabisa ni kwamba ni kuheshimu tamaduni za watu wanaokaa maeneo haya ya pwani, dini yao, na hasa hizi nidhamu za mahakama, kwamba wakiwa na shida zao ziwe zitahukumiwa na mahakama ya sheria ya Kiislamu, na vile vile wale ambao watakuwa ni wenye kuwasimamia tamaduni zao na ardhi zao, vile vile wao watakuwa chini ya mamlaka yao. Baadaye muda, wakati sasa Kenya nayo ilikuwa inaishia huko juu, sasa wanapigania uhuru, wakati mwambao wa pwani uko huru toka hapo, chini ya usimamizi tu. Sasa kukawa na fikra jinsi gani Eneo lote hili liko karibu, watu wanashirikiana, wataweza kuwa chini ya hukumu moja. Kwa hivyo ikabidi pia kabla ya uhuru kuwe kuna mkataba, wazungumze Duncan Sandys na Shamte na Kenyatta wakaweza kuzungumza, kwa akaingia mkataba, Shamte akiwasilisha Zanzibar na Kenyatta akiwakilisha bara Zanzibar pamoja na Taba na Sultan. Kwa hivyo jinsi gani wataweza kwenda kusimamia haya maeneo. Kwa hivyo mkataba ule wenyewe ulikuwa ni kwa njia za barua tu. Shamte akamwandikia Mzee Kenyatta kwamba hii barua yetu ndio makubaliano kwamba utaweza itaingia Kenya mwambao wa pwani ambao uko chini ya hifadhi yetu, ikiwa kwa masharti mengi. Masharti mawili ni kwamba mahakama Waislamu, mahakama ya kadhi ibakie ifanye kazi yake vile vile, Waislamu wakiwa na matatizo ya talaka na ndoa na urathi na yanayohusiana na hayo, basi ihukumiwe kwa njia ya Kiislamu kwa sheria zao katika mahakama zao, na watawala wa maeneo haya kwa kiasi kikubwa itakachowezekana wawe ni watu wa maeneo kama haya, na mambo mengine walioafikiana juu ya kueneza jambo kama hili katika sehemu kama hii. Kwa hivyo ni mkataba kisheria ambao ni treaty baina ya nchi mbili. Kwa hivyo ni mgumu kabisa kuweza kubatilishwa, na ukapitishwa Lancaster House, alafu ukawekwa katika katiba ya 63 na alafu ikaweza kuwepo hapo. Alafu kaja wakati tukibadilisha katiba hivi majuzi tena 2010, huo mchakato na mdahalo ukawa umerudiwa tena, ibakie isibakie, tukaona ukitajwa hayo mikataba ya zamani. Kwa bahati nzuri, kwa ufupi, ikaweza kukubaliwa katika katiba hata hii mpya, kwa sababu utaona historia yake iko katika mkataba kimataifa treaty, iko katika ile constitution ya kwanza, katiba ya mwanzo ya 63 na vile vile katiba ya 210, 2010.
Kwa hivyo tunaweza sema kwa kiasi gani ama kiwango gani mahakama za kadhi zimechangia katika historia ya Kenya kama taifa?
Naam, jambo la kwanza ni kwamba hiyo historia ya kuweko na nidhamu ni jambo ambalo linapatikana kiasili kwa Waislamu, kwamba wakikaa tu, hata kama ni jamii kidogo, jambo la kwanza kunakuwa na msikiti na madrasa na kadhi inapatikana. Ilipatikana kitambo, ndio ukaona hiyo nidhamu ilikuwa kitambo sana, alafu kaweza kuzawadiwa. Jambo la pili ni kwamba hili ni jambo vile vile la sheria za kimataifa baina ya nchi mbili ilipatikana. Kwa hivyo kulikuwa na jambo ambalo liliweza kutaka kuiondoa, kwa mfano inaweza kuleta chuki, lakini vile vile ni jambo ambalo tunaona ni jambo ambalo limewekwa kikatiba. Ndio maana kwa Waislamu inafaa ibakie katika hiyo katiba, na ukichunguza kwa makini utaona kama mamlaka yake yanaenda kudhoofu kidogo, kama tutakavyozungumza baadaye, ambayo wakati yale tulioachiwa wakati wa mkoloni kabla, katika mkataba ni mapana. Nafasi zetu tunaita jurisdiction, yale mamlaka ambayo tunafaa kuhukumu katika masala yake yalikuwa ni mapana zaidi kuliko yalivyo hivi sasa. Kwa hivyo hata wanasheria pale bungeni wanapotunga sheria nyingine waziangalie kama zinaathiri vipi mahakama ya kadhi, zisende kuzidi kudhaifisha, kufanya dhaifu hii mahakama na ule utawala wake na zile hukumu ambazo zinaangalia.
Na kwa kiwango hicho utasema kwa maana tunajua mahakama za kadhi ziko chini ya idara ya mahakama JSC. Je, mwingiliano wake na zile mahakama zingine uko vipi?
Mahakama ya Kadhi iko katika mfumo mzima wa mahakama ya Kenya. Mahakama ya Kenya ni judiciary. JSC ni moja, ni independent commission ambayo ina mamlaka maalum tu ya kusimamia judiciary, lakini wao wenyewe hawezi kuita kwamba ni judiciary. Ni vitu viwili vinakaribiana, lakini ni tofauti kidogo. Kwa hivyo mfumo wa mahakama hapa Kenya unaanzia, ziko na daraja kuanzia mahakama ya chini, alafu mahakama ya juu, Mahakama ya Court of Appeal, alafu na Supreme Court. Supreme Court wanaita ya upeo, na hii ya mahakama ya rufaa ya hapa kati. Kwa hivyo huku chini ambayo ndio mahakama za mwanzo, Kiarabu wanaziita al-mahakim al-ibtidaiya, ndio na sisi tupo hapo pamoja na magistrates court, yani tuko sawa sawa. Sio mtu wengine wanadhani akienda koti ya magistrate kama ameenda koti kubwa na hii ni ndogo, lakini hizo ni koti sawa sawa. Hapa chini kuna tribunals hizi za rent, za wanajeshi, wana mahakama zao ambazo zinatengenezwa kwa makusudio maalum ambazo zinatengenezwa. Hizo ziko chini kabisa, lakini ziko tribunals. Sasa hii pia ziko under judiciary nyingi, nyingine bado tunajaribu kurudisha. Kwa hivyo kuna mahakama ya chini ambayo ikiwepo ni mahakama ya kadhi pamoja na magistrates na tribunals, alafu kuna ndio high court. High court, kuna high court alafu na court of equal status. Kuna mahakama nyingine pia ziko kama high court lakini zina ile jurisdiction maalum kama environment and land court, employment court. Ni high court lakini hawezi kuangalia mambo ya criminal na mambo mengine. Alafu na ukitoka hapo unaenda sasa court of appeal, mahakama ya rufaa na ya upeo ya Supreme Court. Sasa mahakama ya kadhi iko hapa chini, nimesema maana yake kulingana na sheria za Kenya kwamba High Court ndio iko wanaita na original jurisdiction ya criminal and civil cases. Hii ndio mahakama, yani zile hukumu zinazotoka katika mahakama ya juu ya High Court basi zinatufunga sisi, tunafaa tufuate. Yani sisi pia mtu kama hakuridhika na uamuzi uliotolewa basi utaenda katika mahakama ya juu. Kama hakuridhika utaenda mahakama ya rufaa. Kama hakuridhika ataenda mahakama ya upeo, Supreme Court.
Na tangu wakati huo ni mabadiliko gani mahususi ambayo tumeweza kuyashuhudia katika mahakama hizi za kadhi, ambao utasema kwamba haya ni mabadiliko tumeyaona mahakama za kadhi zimekuwa kutoka hapa mpaka zimefika hapa
Mabadiliko yanaweza kuwa hayo mazuri, kuna na yale ambayo pengine si mazuri.
kimamlaka?
Mazuri tuseme, hii mahakama ilikuwa ndogo sana, ilikuwa tu mwambao wa pwani na Nairobi na Kisumu. Kule bara ilikuwa mahakama zilikuwa ni chache sana. Sasa hizi zimepanuka, hasa baada ya katiba ya 2010 na mheshimiwa mkuu, jaji mkuu aliondoka, aliweza kueneza mahakama nyingi kabisa ambazo mwanzo tulikuwa chache. Mwanzo zilikuwa chini ya mahakama kama 10, hazifiki 15. Ushaona zilikuwa chache na zote ziko mwambao na Garissa na sehemu nyingine tu kidogo kule bara. Sasa hii tuna mahakama 43. Tulijaribu kufungua sehemu nyingi na nyingine pengine zilifungwa kwa sababu fulani. Tungetaka kila county iwe na mahakama yake. Tuna mahakimu makadhi 47 Kenya. Kwa hivyo imeenea kwa kupata makadhi wengi na kuenea katika sehemu nyingi, na bado Waislamu wengi maeneo mengi wangependa, kuna maeneo hatujawafikia, wanaenda masafa marefu ili kufikia koti iliyo karibu na wao. Kwa hivyo bado tungetaka pengine ziongezwe, lakini lazima vile vile zikiongezwa mahakama kwa kutapatikana watu. Upande mwingine pia pengine zamani upande wa mishahara ilikuwa ni tofauti. Mshahara wa kadhi haukuwa sawasawa na wa magistrate wakati wanafanya kazi moja na wako katika daraja moja, ilikuwa mishahara yao ni tofauti. Baada ya kuja katiba mpya na vile vile Dr. Mutunga alivyokuja wakasawazisha. Sasa magistrate vile vile anakuwa sawasawa na kadhi kulingana na ile daraja ambayo yupo. Makadhi wako daraja tofauti. Wanaanza zamani pia ulikuwa kuna kadhi 1 alafu na chief kadhi. Kwa hivyo unaanza kadhi 1, baada ya miaka 20 ukiretire unabaki hapo hapo kadhi 1 kama hujapata nafasi ya kuwa chief kadhi. Lakini sasa hivi wako sambamba na magistrates wengine, Unaanza na resident kadhi, unaenda senior resident kadhi, alafu unaenda principal kadhi, alafu unaenda senior principal kadhi, alafu ndio kuna chief kadhi ni mmoja peke yake. Tofauti kwa sasa ni kwamba chief kadhi ni mmoja na chief magistrates ni wengi, lakini wanasema ni jambo la kikatiba kwa sababu hakuwezi kuwa na machief kadhi wengi ama kadha. Lakini hapo kwa hivyo makadhi wanakwamia hapa, ambayo italeta shida ukiwa na kijana amekaa hapa na miaka 40 mpaka atakapo retire miaka 60, kidogo kuna tofauti. Huo upande mmoja ambao kumekuwa na maendeleo. Upande mwingine tuseme katika yale mamlaka ambayo tunafanya, tunaenda mbele upande mmoja alafu tunarudi nyuma hatua nyingine. Ukiusoma mkataba, mamlaka yetu yako katika kuangalia Kiingereza vile ilivyoandikwa, personal status, marriage, divorce and inheritance. Hayo yameandikwa kama mambo manne. Kwa hivyo katika wanavyoyatafsiri sivyo vile alivyo katika mkataba wa Shamte na Kenyatta. Wanafasiri kwamba ni haya peke yake. Kwa mfano mambo ya watoto, mambo ya ugavi wa mambo ya nyumba, mambo ya kutransfer property, wanasema hayo hatuna mamlaka nayo. Baadhi ya majaji wanasema hivyo. Laiti wangejua historia wakasoma na mkataba wakawa wangeweza kutofautisha. Alafu kuna sheria nyingine zinatungwa ambazo zinaenda kudhaifisha haya mamlaka. Kwa mfano Children's Act 2014 ama 2011 ambayo imekuja kwamba kuna koti maalum hii itashughulikia masala yote ya watoto. Na sisi toka hapo tulikuwa tukisikiza mambo ya watoto, tukisikiza talaka na kuna watoto pia, tutasema hii ndoa imevunjika, watoto watakaa na nani, mtalipa pesa ngapi? Sasa imekuja hii, watu wanasema nyinyi hamna mamlaka, waangalieni tu talaka, lakini mambo ya watoto tuacheni. Na kuna baadhi ya majaji wamesema hivyo ni sawa, na wengine wamesema kwamba si sawa. Sasa ile tayari imeanza kuleta tashwishi katika jamii na athari zake ni kubwa. Wengi labda wanaishi tu hapa Mombasa na Nairobi, hawajafikiria labda Habaswein, Takaba au watu waende High Court, hizo kesi ndogo ndogo za watoto itakuwa vipi hapa? Hasa tukiangalia hivi sasa judiciary yenyewe iko katika kufanya small claims court, watu wafikiwe mambo madogo madogo yaweze kuhudumiwa. Kwa hivyo saa nyingi yanatumika tu kwa ajili ya watu wanategeshana, wanataka kuchelewesha ile, wale ambao wanatumia mawakili kusoma yale, kutafsiri kwa njia ambayo si tunaona sio mwafaka. Na jambo mwingi jipya kabisa, katiba mpya iliongeza kitu, iliongeza sharti ya ajabu ambayo haikuwepo katika katiba ya zamani, ambayo pia imeleta vurugu katika kama kwenda kudhaifisha mamlaka ya kadhi. Imesema, ukisoma, the jurisdiction of the Kadhi's Court is limited to the determination of questions of Muslim law in personal status, marriage, divorce and inheritance, where all persons profess the Muslim faith and submit to the jurisdiction of the court. Here, and to submit to the jurisdiction of the Kadhi's Court haikuwepo zamani. Maana yake ni kwamba mamlaka haya yanakuwa katika hayo masala, tena watu wote wawe ni Waislamu wote. Mmoja tu akisema mimi kama si Muislamu huwezi kusikiza kesi kama hilo. Alafu awe atasema mimi niko radhi kusikizwa na hii mahakama, kama siko radhi aine ako na uhuru wa kwenda katika mahakama nyingine. Hili ni jambo peke yake katika mahakama ya kadhi, halikuweko zamani na limekuja. Nani ameshtakiwa atakubali? Kwa hivyo inaleta sasa nafasi yetu inakuwa tuna kwa mfano katika kesi nyingi hata ya talaka tu, msichana hawasikizani na mume wake, mume ana mke mwingine, sasa mimi nitakuonyesha tu, mimi sikuachi, nenda utakapokija anaweka I don't submit. Ukienda High Court wao pia wanahisi hawawezi kuvunja ndoa ya Kiislamu, na sasa mtu ameenda kwenda High Court yenyewe mtu hajui Ataanza vipi? Sasa wale wenye dini ndio wanakuja pale wanalalamika, wale hawana dini hawajui watafanya nini, wanaenda wengine High Court wanaambiwa aende kwa CIPK ama SUPKEM. Sasa umetoka kotini unamwambia unampeleka kwa ofisi ndogo, inakuwa shida, haijulikani lengo lake ni nini lililowekwa pale. Kwa hivyo inadhaifisha kidogo mahakama ya kati.
Hizi ni changamoto ambazo mmezitaja. Je, kama idara vipi mnafanya ili kuweza kukabiliana na baadhi yake hizi changamoto, ndio kuona kwamba mnaendesha majukumu yenu ipasavyo?
Sisi kazi yetu ni kutamka hukumu. Kwa hivyo inapokuja watu wamekuja wameweka hilo swala la kisheria, sisi tunajitahidi kuweka interpretation yetu kupitia judgment zetu, sisi ndio tunaruhusu kuongea. Kwa hivyo sisi tunajaribu kutetea wakati mwingi kwamba sisi tunayo jurisdiction, tunaelezea hiyo tarehe, tunaelezea sheria, majaji wengine wale wanao support tuna kwa urefu kwa nini sisi tuna strike. Zinaenda High Court na High Court nayo inaamua. Kwa bahati nzuri High Court kuna wale ambao wanakubali na wale ambao hawakubali. Lakini hili ni swala la kisiasa, kwa sababu lililokuja kuleta tashwishi ni tafsiri ya hiyo katiba na inavyogongana na Children's Act kwa mfano. Kwa hivyo Children's Act ni kitu kimetengenezwa na bunge, wanaweza kukisawazisha, wakaweka waziwazi kwamba hii wao wako na nafasi ya kufanya, inaweza kufanyika. Tumejaribu tayari kuwashawishi na kuongea na wanasiasa, tunaomba wazidi kufanya bidii kama Waislamu waweze kurudisha kusiwe na hiyo mtu anaenda mahakama yuko nusunusu, hajui itakuwaje. Kwa hivyo linaweza kufanyika. Nafasi nyingine ni wakati ikitokea nafasi ya kubadilisha katiba, hiyo itakuwa ni nafasi nzuri hicho kipengele pia kiweze kushughulikiwa. Kusema kweli, Waislamu wa Kenya ndio walijitokeza wakati kuchukua maoni Profesa Gai kwamba walitaka hii hadhi ya mahakama iwe kubwa zaidi kuliko ilivyokuwa pale, wakataka hata kuwe na hiyo appellate kadhis kama ilivyo Zanzibar na nchi nyingine kama Malaysia na Indonesia na nchi za Kiarabuni. Badala ya kwenda High Court iende kwa appellate kadhi ambao itakuwa kama High Court kabla ya kwenda High Court. Wanashangaa kwa nini hukumu ya imetolewa na kadhi juu ya sheria iliyotumika ni ya Quran na Sunna, judge ambaye hana experience atahukumu na nini. Kwa hivyo waliliona kitambo, lakini lilikataliwa kwa sababu ni mambo ya kuandikwa katiba. Huo mchakato ukirudi, lazima hilo jambo likishughulikiwa, likiwekwa katika katiba, litaweza kuondoa kabisa hiyo shida inshallah.
Tunajua mabadiliko yanavyozidi kuendelea, historia inavyozidi kwenda, kuna mabadiliko mbalimbali yanashuhudiwa, mabadiliko ya kiteknolojia, hata katika jamii pia kuna mabadiliko. Idara ya mahakama ya kadhi vipi inaweza kujiweka sawa na mabadiliko haya?
Si tunaenda na wakati pia, na huo ndio mfumo wa Mheshimiwa Jaji Mkuu wa kitambo na wa hivi sasa. Sasa hivi kila kadhi, kama kila magistrate yuko na laptop yake. Kuna laptop, wengine tuko na zile large screens pia za virtual courts. Sote tuko na email ya judiciary na kila mtu yuko na virtual link ya koti yake. Kila kadhi mmoja anaweza kwenda tukasikiza, na sisi tuko hapa, unasikiza watu wako Dubai, wako Qatar. Juzi nimesikiza wote wako Dubai wataka kuachana, tukawasikiza na tukawapatanisha na ikamalizika. Wengine wako Malaysia na wewe uko hapo na kila siku Nairobi unasikiza watu wako Sweden, wako Amerika, wanafungua application yao na inasikiza. Maombi yenyewe unayafungua siku hizi, ukifungua file zamani unaandika na karatasi, lakini unabadilisha kwa PDF alafu you upload them, unafungua hivyo. Kufungua kesi si lazima uende mahakama, unaingia kwa website e-filing ya judiciary, unafungua account yako, una upload, unafuata prompt, unafungua, unapeleka tu hard copy kwa sababu ya kufunguliwa physical document, lakini kila kitu kiko online. Malipo yote ni online tu. Kwa hivyo kila tuko katika hali kama hiyo. Ukitaka kusikizwa unaweza kusikizwa kutoka nyumbani, unachukua link yako, si lazima useme vyovyote. Hata watu wakati wa zamani Wakati wa kufungua mashtaka ilikuwa shida, lazima umpelekee mtu in person, ile inaitwa service, uweze kuenda kuanzisha kesi. Yule mwingine ana haki ya kujua na kusikizwa vile vile. Kwa hivyo lazima afikishiwe, lakini watu walikuwa wakikimbiana, wakiepana, kesi zikichelewa, ajili utampata wapi? Anakataa kuzipokea. Na siku ukimpelekea kwa WhatsApp uko na blue ticks, basi hiyo ni service au email. Ingawa wengine wanazificha blue ticks pia wanajua kuzificha, lakini pia tunajua jinsi ya kuzifungua, ama text pia message inaweza kufanya. Nilibahatika vile vile kuwa Saudia, kwa exchange programs, tukaona wao wako vile vile, wao ni nchi ya Kiislamu na wao ni kama wako mbele kushinda sisi. Kule hii namba yako ya simu wenyewe kila mtu iko registered na serikali katika nidhamu Abshir. Kwa hivyo hiyo ukiitwa mahakamani basi unapata unaitwa kwamba leo kuna kesi umeshtakiwa, ungetaka pale pale unaambiwa ungetaka kwa mediation, unaenda kwa mediation mwanzo kabla hujaenda. Judgment yako ikiingia tu utaikuta kwa simu yako, na kama usijaribu ukaambiwa kwa mfano unatakiwa ulipe pesa fulani na hujalipa, kwa sababu atakupata kwa simu yako. Utaenda benki utakuta imefungwa kila kitu. Kwa hiyo nidhamu ya Abshir tunafikia kufikia hapo, lakini Wakenya walikataa namba zao zisiingizwe kwa nidhamu ya serikali. Ikifikia hapo itakuwa ukipata text message imetambulika, hiyo inaweza kufikia ni namba yako identifiable only to you, na kwa hivyo inaweza kuwa kutumiwa hata kwa service, hata kwa execution ikifikia inaweza kutumiwa.
Naam, shukran sana na asante kwa kuja kwenye kipindi chetu hii ya leo.
Shukran, shukran sana.
Na bila shaka natumai mtazamaji umeweza kufaidika mengi kutokana na historia hiyo ya jinsi idara ya mahakama ya kadhi ilivyoweza kuanza mpaka sasa, zile hatua ambazo imeweza kupiga. Kutoka kwangu Asha Bekidusa, maasalam.